Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kipindi hiki cha mwezi Septemba imeweza kukusanya fedha taslim kiasi cha trilioni 1.767, hii ikiwa ni sawa na asilimia 97.2 ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa kipindi hiki cha mwezi Septemba. Na malengo yetu yalikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.817. Napenda mfahamu ndugu wanahabari na Watanzania kwamba kiasi hiki ambacho tumekusanya kwa mwezi huu hakijawahi kutokea katika historia ya Mamlaka ya Mapato tangu kuanzishwa kwake. Kipindi hiki cha mwezi Septemba, miezi mingine yote na miaka mingine yote ya kipindi hicho hatujawahi kukusanya kiasi hicho cha fedha chenye ukubwa wa hiyo trilioni 1.767. Na tukilinganisha katika kipindi cha miaka miwili, yaani mwezi Septemba wa mwaka 2018 na mwezi Septemba mwaka 2019 huu tunaozungumza leo, ukuaji wa ukusanyaji huo mapato umekuwa ni kwa asilimia 29.18. Lakini pia tunakiri kwamba ufanisi huu ni mwendelezo, kwa sababu toka mwezi Julai tulipoanza tumekuwa na ukuaji. Tumekuwa tukikusanya kiasi ambacho tunaona tunakuwa. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Julai tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.256 kati ya trilioni 1.366 ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa malengo yetu, hiyo ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 91.92. Ukuaji huo uliendelea hata mwezi Agosti tukakusanya tena kiasi cha shilingi trilioni 1.353, ikiwa ni sawa na asilimia 96.05 ya malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.409 katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utendaji huu una mwelekeo mzuri. Lakini utendaji huu una tafsiri gani? Zipo tafsiri nyingi. Ya kwanza, tunaamini kabisa kwamba Watanzania sasa wameweza kuelewa, Watanzania wameweza kuamua, Watanzania wameweza kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano ya kwamba ni lazima tujitegemee. Tunajitegemeaje? Ni lazima tujitegemee kupitia kuibua na kukusanya mapato yetu ya ndani kwa maendeleo ya taifa letu. Hili ni jambo la pekee sana, na kwa kweli nichukue nafasi ya pekee kuweza kuwashukuru Watanzania, kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwitikio huu. Lakini pia ni baini kwamba ukusanyaji huu sio tu ukusanyaji ambao umekuja kwa lele mama. Zoezi la kukusanya kodi linahitaji weledi, linahitaji bidii, linahitaji ubunifu. Lakini pia kwa kiasi kikubwa linahitaji ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa wadau wote. Na ni kwa msingi huo nipende kuwashukuru walipa kodi wote, nipende kuwashukuru Watanzania wote, na kwa namna ya kipekee kabisa niishukuru serikali kwa maana ujumla wake. Kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu wakuu, kuna watendaji mbalimbali wa taasisi za serikali, lakini si hao tu, ni washukuru kwa namna pekee asasi za kiraia ikiwa ni pamoja na ninyi wanahabari. Maana ninyi kazi yenu kubwa ambayo mmekuwa mkitusaidia na hata sasa mpo ni kutusaidia kufikisha elimu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa wananchi. Kwa kweli, na nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo visivyokuwa vya kistaha kwenye maeneo haya, waache tabia mara moja. Na tunaamini kabisa operation ambayo tunaendelea nayo, yule ambaye atakuwa amebainika tutamchukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja na kumfikisha kwa vyombo vya haki, kwa maana mahakamani huko, ili uende ukajitetee huko kama endapo utapata utetezi huko. Kila mwananchi na mfanyabiashara atambue wajibu wake, ambao wajibu huo upo kwa mujibu wa sheria. Wajibu huo ni upi? Wajibu huo ni kununua na kudai risiti, lakini pia kuuza na kutoa risiti. Wewe mnunuzi, kama utanunua bidhaa usidai risiti, umevunja sheria. Sheria ya usimamizi wa kodi mwaka 2015. Lakini kama endapo utakuwa umeuza na usitoe risiti, na utakuwa umevunja sheria. Kwa hiyo sisi tutawakamata wote wasiodai risiti na wale ambao hawatoi risiti. Ninaomba hili wananchi mtupe ushirikiano. Hii fedha ambayo tunasema tumeikusanya kwa mwezi huu ni ya kwenu ninyi, itaenda kwenye matumizi ambayo ikusaidia sisi wenyewe kwenye miradi mbalimbali ya nchi yetu.